Uhali gani ndugu mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu, ni wasaa mwingine tena tunakutana kuyajadili yale yote ambayo yanaendelea kumake headline katika mitandao mingi ya kijamii, na kubwa ambalo lipo sasa hivi kwenye mitandao mingi ya kijamii ni kuhusiana na kifo cha ndugu yetu Sam wa Ukweli ambaye alitutoka dunia siku mbili zilizopita, na sasa hivi utaratibu unafanyika wa kuangalia ni namna gani ambavyo wataenda kupumzisha huko nyumbani kwao Bagamoyo. Na wasemaji wa familia ya Sam wa Ukweli walipata nafasi ya kuzungumza na walikuwa na mengi ya kuzungumza, hususan ishu nzima ya wasanii wenzake, jinsi gani ambavyo walikuwa wameahidi lakini ahadi hizo mpaka sasa hivi hazijapata kutimia na ni nini ambacho waliongelea, na utapata kujua mengi kutoka kwao. Ungana nami kuwasikiliza kile ambacho walikisema.
Kuna watu walitoa ahadi wakiwepo mameneja wa Samu mwanzo, Bwana Salum Mohamed, walitoa ahadi nyingi za usafiri, lakini hadi sasa hivi ni saa 3 hamna yoyote aliyotimiza hiyo ahadi. Kwa hiyo kwa marafiki wanaotaka kumsindikiza ndugu yetu Bwana Salum, mchango ni shilingi 10,000 wa kwenda kumhifadhi ndugu yetu, kwenda na kurudi ni shilingi 10,000. Ila kuna madaftari mawili, kuna madaftari ya rafiki na daftari la wanandugu. Madaftari ya rafiki nimelishika mimi Bwana Benikiu Johnson. Kwa yoyote anataka kwenda anione.
Taifa ungekuwa mkubwa sana. Watu walikuwa wanahisi labda hata baadhi ya mawaziri wangekuwepo hapa kama misiba ya wasanii wengine, lakini ile bajeti tulioipiga ya 2,050,000 ambayo tumepata taarifa tutoe bajeti hiyo ya kitaifa, mpaka saa hizi bado napo hatujaona hata moja chini ya mbili. Yaani maana yake vitu hivyo tena mpaka saa hizi hapa hakuna. Na kama nilivyosema wasanii walituahidi, lakini ndio kama ulivyosikia wanasema hakuna tena na misaada yote ile tena imeyayuka. Kwa hiyo sisi kama ndugu ndo tunaendelea kushikana hapo ili tuweze kumchukua ndugu yetu Sam wa Ukweli tukamzike nyumbani Kiwangwa Bagamoyo Pwani. Bajeti ambayo tulitaka tufanye msiba wa kitaifa ingekuwa 2,500,000. Simple tu kutokana na Sam Muislamu. Kwa hiyo msiba huu kwa kipindi cha mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani kwa sisi Waislamu huwa hakuna mambo mengi sana. Hata jana wasanii walisema wangeweza kutengeneza picha kubwa ya marehemu Sam wa Ukweli waje nayo hapa hospitali kwa ajili ya kuaga. Mimi nikasema sisi Waislamu hatuagi mwili wa marehemu. Tulilumbana pale, lakini baadaye kwa kuwapa nao nafasi kama mwenzao wamefanya naye kazi pamoja, tukasema tengenezeni hiyo picha, mtakuja mtasimama nayo pembeni kwa wale wasiomfahamu waweze kumfahamu zaidi. Lakini mpaka saizi hapa hata hiyo picha sijui kama imeshafika au la. Kwa hiyo saizi tunaendelea na michango yetu sisi ambayo inaendelea. Siwezi kukupa takwimu kwa sababu bado tunaendelea kuchanga. Yaani tunaendelea kuchanga ili tufikie bajeti yetu sisi kama ndugu wa kina Sam, ambaye tuna uhakika tutamzika ndugu yetu salama na mazishi kama wanavyozikwa watu wote.
Na ni wasanii gani ambao waliahidi na mpaka sasa hajafanya hiyo mchango?
Unajua majina wale mimi siwafahamu vizuri, lakini niseme tu yule mwakilishi wa wasanii ataweza kufafanua majina ya wale wasanii ambao walikuwepo wengi tu jana pale kwenye msiba. Tulikuwa na Dogo Janja, tulikuwa na Kayumba, tulikuwa na nani, Beka Flavour. Yaani wasanii walitutia moyo jana, walijaa sana pale. Lakini tunashangaa zile ahadi zote. Papa Misifa alisema yeye anatoa gari 4, tukasema tunashukuru, huyu atakuwa ametusaidia. Mimi nikauliza gari za Papa Misifa ni H au Fuso? Yule mwakilishi wa wasanii akasema Papa Misifa atatoa gari itakayobeba watu 10, ya pili watu 4, ya tatu watu 6, ya nne watu 4. Tukasema hizo watapanda wenyewe wasanii. Sisi kama ndugu tuendelee na msimamo wetu ule ule. Kwa hiyo msimamo ule wa wanandugu ndo tunasema tumefanikiwa kwa asilimia.
Basi hayo ndo maneno kutoka kwa wanandugu wa Sam wa Ukweli. Ungana nami kuendelea kupata vitu vingi ambavyo vimeendelea kutokea na kujiri kuhusiana na ndugu yetu Sam wa Ukweli. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy. Tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea vitu vingi ambavyo vinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Enjoy.